Muona samaki wako?
Kwa hiyo kama unamuona.
Ah, twende basi ndani ukanipe kidogo.
Jamani, kwa hiyo unioni kama niko hapa naosha vyombo?
Ah, shemeji, wazee wa zamani walisema siku zote muosha huoshwa.
Nifuate. Mama, tembele hilo hapa.
Hivi una akili wewe? Nimekutuma matango. Hivi ubongo wako wewe uko vipi?
Mama, mimi siko sawa kabisa jamani. Siko sawa.
Unakela. Ah, uko sawa vipi?
Yule rafiki yangu mama niliyekwambia amenipa nauli ya kuja hapa nyumbani. Nilipoenda nimemkuta anatoka ndani kwangu. Yaani ni mke wa mume wangu sasa hivi.
Nilijua. Nilikwambia mwana, yaani mwanangu hauna akili. Sasa nisikilize. Nifuatishe maneno yangu. Sawa?
Sawa mama.
Fuata ninavyotaka mimi. Sema mimi Lei.
Mimi Lei.
Mwanamke mpumbavu sana.
Mwanamke mpumbavu sana.
Ninayevunja ndoa kwa mikono yangu mwenyewe.
Nimeivunja ndoa kwa mikono yangu mwenyewe.
Ila mama yangu yupo wa kuirudisha ndoa yangu.
Ila mama yangu yupo wa kuirudisha ndoa yangu.
Pumbavu kweli wewe.
Pumbavu kweli wewe.
Ha? Wewe pumbavu kabisa. Unanicheza mimi? Mbwa mkubwa wewe. Hata kusaidia tena.
Lakini mama.
Lakini nini?
Si umeniambia nifuatishe maneno yako.
Unadabangula mwenyewe. Wewe Lei, nitaje kukusaidia. Shenzi kweli wewe.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Wewe mwanaume, nimekuja hapa kwako kufata hela ya matumizi, maana naona unachokifanya au ulichokifanya ukitambui. Unategemea nyumba nilee na nani? Nilee vipi bila hela? Nimefata hela ya matumizi baba.
Nini?
Kwani unaongea na nani? Unajizima data? Sasa nakwambia hivi, usiponipa hela ya matumizi hapa kwako patachimbika.
Hey.
Mimba? Mama wangu anafanya kazi pale nyuma. Anatoka nyumbani anaenda kazini. Muda kidogo anarudi nyumbani.
Hiyo mimba amekupea wapi? Alikutumia kwenye simu ama alikutumia kwenye meseji? Wewe basi ni na wewe. Tumesoma shule moja, tumecheza pamoja. Na nimeshajua alikuagiza. Sasa amekuagiza leo. Sasa kamwambia hivi, ule mchezo wetu tulioucheza umefeli. Kajipange upya ndugu yangu. Unaweza kwenda dada. Mume wangu, ingia ndani.
Ndugu yangu, imekuwa kuwaje tena huko?
Shoga yangu. Nimeongea we. Mke wake si akatoka nje. Yaani ananijua A to Z. Kwanza yule si tumesoma naye jamani. Yaani ninapokuambia hivi namaanisha kwamba mpango wetu umefeli.
Lei, huo ni uzembe wako. Kama yule binti mnajua mlisoma naye, kwa nini ukubali mpango wangu? Mnajua binti yule mmesoma naye, kwa nini mkubali mpango wangu mimi? Sinauliza nyie. Sikieni, mimi ndo mama, siwezi kukubali mpango huu feli. Ni lazima nitafute mpango mwingine. Mimi ni jemedali wa vita, ni lazima mpango huu uendelee. Nitapambana mpaka mpango huu tuhakikishe tumefaulu, hata kama mmesoma naye darasa moja. Mimi sijakubali. Mimi ndo jemedali wa vita, mimi ndo mama. Nimesema hii haishi mpaka iishe. Nanielewa?
Wewe sipendi unapokuwa unaniita mimi shemeji na wakati mimi ni mke wako.
Mke wangu, hayo ni makosa yangu, nisamehe bure.
Basi sawa, twende basi kaniogesha.
Unautaka?
Ulijuaje? Fuata nyuki ule asali.
Mume wangu, kwa nini umeamua kumchukua rafiki yangu kumweka ndani kwangu? Umeamua kumchukua rafiki yangu kumfanya mke wako, mume wangu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Mimi ni mke wako, isitoshe nimeondoka nyumbani kwa kutoroka, hata kunitafuta hamna. Simu zangu ushiki na kutafuta. Kweli wewe kunifanyia hivyo mimi jamani? Unajua nini kimenifanya nitoke nyumbani kwako?
Unadhani sijui kilichokufanya utoke nyumbani kwangu? Mbona rafiki yako amenieleza kila kitu. Kanieleza A to Z kwamba kumbe wewe umeamua kuondoka nyumbani kwangu kwa sababu mimi napeleka moto sana. Mimi napenda mapenzi kila wakati, kila saa, sio jikoni, sio chooni, sio wapi. Kumbe vitu ambavyo tunafanya nyumbani wewe unakwenda kutangaza kwa majirani. Sasa usichokijua, kuolewa ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo ulivyoacha kazi Wenzako wakachukua kazi.
Lakini sio hivyo. Haijalishi yote hayo. Mimi nakupenda ujue. Bado nakupenda mume wangu. Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo lakini.
Kwanza kipi ambacho wewe umemzidi huyu? Ulijikuta mshauri wake mkuu na nauli ukamuongezea. Kumbe wewe ndio unapataka hapa. Umepwaya kafiri gisi lokosa uchafu. Umesimama kama mlingoti ulokosa muhimili. Wewe leo tunataka tukuchakaze mpaka wewe mume wako huyo alokuona wewe wa thamani akamwacha huyo, akija hapa kukuangalia tu akupe kisogo.
Oh, kumbe. Nilijua tu kama mtakuja. Ndio maana nikakaa karibu sana na mlinzi wangu. Umemwona mlinzi wangu?
Sasa kabla sijawacharanga charanga kama kitimoto, naombeni hizo mbaliga zenu geuza ulikorudi. Nahesabu mwisho tatu. 1, 2, 3. Shenzi kabisa hawa. Hawa mlango mnako. Tena karikaneni mje wengi sana. Nyie wawili hamnitoshi. Nina hamu sana ya kula nyama. Shenzi kabisa.
Panga. Eti amewatoa na panga. Sasa mnanichanganya ni watoto. Panga kitu gani? Yaani yeye yuko peke yake, nyinyi mko wawili. Alafu mniambie kipanga. Ah. Msinichanganye kabisa. Msinichanganye kabisa. Sasa sikia niwaambie. Enzi zangu mimi nilipokuwa kijana kama nyie, mtu akinivuruga nilikuwa naruka kama Jet Li. Eti nyinyi wawili eti panga. Mmoja nakamata mwingine anapiga huko panga. Panga kitu gani? Ah. Simchoshe akili. Sasa nisikilizeni. Rehema, nakupa mpango wa mwisho. Huu ukifeli, mimi simo. Tena nitakuwa nimenawa.